Mambo zenyu wasichana mko kwa contract. Wasichana mko kwa contract. Be careful na ma WhatsApp group. Kaa rada na hii TikTok, kaa rada na Facebook. Hawa madriver wanawadanganya. Anakuambia place yenye huko na kukemboiza na 2,000. Wewe tafuta moja ni kuongezee moja, kwa sababu anakuambia amekupenda. Unatafuta moja na place alikuwa anakutoa hata hiyo 1,000 ichaisha, lakini wewe umeona amekusaidia. Anakuambia anakupea promises za ufucking promises za ujinga. Nitakuja nitakuchukulia nyumba, sasa wewe utakuwa darara, utakuwa una host. Haya, wewe unatafuta tule tutao tuwili, anakutoa. Anakuleta, anakudinya, anakupeleka kwa darara. Anakuambia kaa kaa hapa, nikiendelea kutengeneza mambo ya kwezawa nikutafutie nyumba. Unakaa hapo unaendelea kuandikiwa madeni, nyumbani unaandikiwa madeni, hapo kwa darara unaandikiwa madeni. Kazi inapatikana, unampigia juu yeye ni mpenzi, anakuambia enda tu jaribu hiyo kazi. Ukienda pale akili haiko kwa kazi kwa sababu unafikiria vile utakuwa darara, unashindwa kuvumilia kwa ile kazi. So that yule alikuwa kazi, kazi yake ni kutafuta client, client kwa kukemboisha na client kwa kutolea nyege, usatolewa nyege. Na yenye hauchui. Kwa hiyo nyumba mali amekupeleka sio wewe peke yako amefanyia hivyo. Wenye umekutana na wao hapo. Na wengine wako kazi wanafikiria vile watakuwa madarara vile unaendelea kufikiria hapo. Ni watu kama dhati. Je, huyo mwanaume mmoja atawafanya nyi wote mkuwe madarara? Tumieni akili wanawake vizuri, mtatumika vibaya. Tumieni akili vizuri, mtatumika vibaya. Nitawakumbusha tena. When I was a Kembuya Chedidi, one of my friends sitamtaja, alidungwa kisu ya mgongo. Alidungwa kisu ya mgongo, sitawahi sahau. Na nilikuwa nimemuonya. Kilimuingia. Kilimuingia kisu, pu, kisu. Kisu ilimuingia.